Mmesema hoja ya kuanzisha chama kikuu Dr. nani yule? Nataka niwashauri. Tuna vyama vya msingi 17 vina uongozi. Tunataka kuwa na chama kikuu kwa sababu tu inawezekana kuna matatizo hayatatuliwi vizuri kwenye nini? Kwenye vyama vya msingi. Na hii ni swala la usimamizi. Sawa? Tukitengeneza chama kikuu cha ushirika saizi, tunaenda kuongeza gharama kwa mkulima. Kwa hiyo tusubiri. Tumeshaanza kazi hii ya pamoja ya kuhangaika na mfumo, kuhangaika na namna nini, na kuhangaika na viongozi wa ushirika. Mmelalamika kuhusu mrajisi wa, nashangaa mnanyoshea mkono mrajisi wa mkoa na wakanda, lakini hamzungumzi chochote kuhusu mrajisi wa halmashauri ya afisa ushirika wa Kilosa wala afisa ushirika wa Kilombero. Nyinyi ndio mnasema, lakini mimi nazijua shida zao. Kwa hiyo mimi naichukua hii, naenda kuifanyia kazi, na ndani ya wiki moja mtapata majibu. Tutalishughulikia. Tutafanya nini? Tutashughulikia hizi ishu za maafisa ushirika na warajisi. Na inawezekana hawa warajisi labda wamekuwa wakionekana na matatizo kwa sababu ya mifumo iliyokuwepo. Sijui tumeelewana jamani? Inawezekana mifumo na maisha yaliyokuwepo hapa yaliwafanya na wakaingia kwenye nini? Matatizo. Kwa hiyo tutarekebisha mifumo. Na niwahakikishie tu, hakuna kiongozi wa ushirika atakula hela ya wakulima akabaki salama kabisa. Na wewe kama mtu ni kiongozi wa AMCOS, kiongozi wa chama cha msingi, jua tu kwamba hautaweza kula hela ya wakulima tukakuacha salama kabisa. Kuhusu chama cha KCJ, sawa? Mrajisi wa vyama vya wa mkoa si upo? Mrajisi. Chukua mic ya kueleza.
Wataalamu wa bodi ya sukari tukishirikiana na kiwanda na wataalamu mbalimbali wa Wizara ya Kilimo na sekretarieti ya mkoa, ilibainika kwamba chama hiki kimekosa sifa. Kwa hiyo kilivyokosa sifa, ndio maana chama hicho hakijaweza kufanya kazi msimu uliopita na msimu huu. Lakini mpaka sasa, uzuri kwenye ushirika kuna utaratibu mzuri wa kuhudumia chama ambacho kinakuwa kimekosa shughuli zake za kiuchumi. Tayari mpaka sasa mrajisi alishateua timu maalum ya kukagua na tumebaini ubadhirifu ambao umekuwa ukitokea toka bodi za nyuma. Kwa hiyo kumekuwa na urithi wa kufanya ubadhirifu. Taarifa ya kwanza ya mwaka 2018 ambayo mimi sikuwepo imefanana na taarifa ya leo. Lakini vile vile hata ukisoma kwenye taarifa ya ukaguzi ya COASCO inaelezea mambo hayo hayo. Hiyo imetokana na haya mambo ambayo mtu ambaye ni mtaalamu akielekeza jambo anaonekana ni adui kwenye hili bonde. Kwa hiyo sisi tunatumia utaalamu wetu kuwaelekeza, lakini mwisho wa siku wanageuka, wanatuona sisi ni wabaya. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa. Kuna wakati mimi nilikata tamaa kabisa kufanya hizi kazi, lakini nilimfuata mkuu wa mkoa nikamwambia lile bonde limenishinda. Kwa hiyo mkuu wa mkoa amenisaidia na mambo yote sasa hivi yako vizuri. Chama cha KCGR nimejiridhisha kwamba zile mali zilizoko pale ziko salama. Hata juzi nilijitolea kutuma fedha yangu tukiwa kwenye kikao pale, kumtumia yule kijana ili aweze kufanya baadhi ya taratibu kuhakikisha kwamba zile mali ziko salama. Lakini sasa hivi kuna wataalamu wanatoka Dodoma COASCO wako tayari na baadhi ya timu. Tulikuwa tumepanga kesho tuanze na mkuu wa mkoa na katibu tawala. Tukimaliza tunaenda kwa wakuu wa wilaya kama mkuu wa mkoa alivyoelekeza. Lakini kuhakikishie Mheshimiwa Waziri, hakuna mali itakayopotea wala hakuna kitakachoharibika.
Na timu yote inayotoka Dodoma, badala ya kwenda kukaa Morogoro, wote mje hapa. Mkija hapa mtaripoti moja kwa moja kwa wakuu wa wilaya, maana yake wakuu wa wilaya watawasaidia kushughulikia hili jambo, na mkuu wa mkoa kwa sababu bado yuko huku naye atajoin. Si ndio Martin? Kwa hiyo mkuu wa mkoa naye atajoin. Sawa? Ripoti ikishapitiwa, watu wote ambao wanahusika kwa namna yoyote wote wakamatwe. Wote. Sijui tumeelewana? Mkulima asilipishwe deni ambalo hahusiki nalo. Hata mmoja asilipishwe deni ambalo hahusiki nalo. Kwa hiyo hiyo ripoti tufikie mwisho, ili kama kufunga tufunge. Pale weka walinzi ambao mtawasimamia nyinyi wenyewe tume ya ushirika. Sawa mrajisi? Mweke walinzi ili mrajisi na tume ya ushirika waweze kuzisimamia hizo mali. Na nyinyi wakulima, kama kuna kiongozi yoyote wa KCJ na nini na nini, mnajua ana mali iliyokuwa ya chama iko nyumbani kwake, nendeni kwa DC mtoe taarifa. Mmenielewa? Lakini yani mali zote, kwa sababu kama zilikuwa ni mali za chama lazima zirudi mkononi mwa chama. Kama kuna madeni ya chama yatalipwa ya chama. Kama ni madeni ya mwenyekiti atalipa yeye na familia yake. Mmenielewa? Lakini na hawa waliokopa milioni 150 ya mwisho ambayo haijaenda kufanyia marekebisho ya vifaa hivyo, mjiridhishe juu ya uthibitisho huo, watafutwe wote na hiyo milioni 150 ijulikane iko wapi. Sijui tumeelewana jamani? Kuna wale waliofukuzwa, waliofanya nini? Waliofukuzwa. Mrajisi hao wote muende kwenye hivyo vyama muwarudishe. Kama kuna matatizo ya kinidhamu muyatatue matatizo ya kinidhamu, lakini msiondoe haki ya mkulima kuwa mwanachama wa chama chake, kama ana namba, kama anauza kupitia pale, na kama analima nini mua. Sijui tumeelewana jamani? Tuondoe huu Mungu mtu wa baadhi ya viongozi. Sijui tumeelewana jamani? Nataka niwaambie hivi, ushirika kama dhana ni jambo jema sana. Bahati mbaya sisi huwa tunaenda kuchagua watu ambao hawafanyi nini? Hawafai. Na tulipofanya zoning, kama mkulima alikuwa chama sehemu nyingine, kahamashiwa sehemu nyingine, mfanye utaratibu wa kumrasimisha kwenye chama alichohamishiwa.
Mheshimiwa Waziri, naomba nikuthibitishie.
Ongea na mic.
Mheshimiwa Waziri, naomba nikuthibitishie. Katika hili zoezi la zoning tungeamua kulifanya kama inavyotakiwa, isingepungua miaka 3. Lakini kwa kuwa tuliona kwamba changamoto zimezidi, tukaamua kuvuka baadhi ya taratibu ili kuhakikisha kwamba wakulima wanafaidika na kilimo hiki. Kwa hiyo tulichokifanya, tuelekeza baada ya kuwapanga kizoni, wengine hapa ni viongozi na hawana hisa, tuliruhusu kama mrajisi. Wengine hapa wanavuniwa, wana mikopo lakini hawana zile hisa. Kwa hiyo tulizingatia hilo ili wasikwame kibiashara. Lakini lingine naomba niongeze, Mheshimiwa Waziri, kuna jambo ambalo limezungumzwa la hawa cha uhamiho. Hawa viongozi hawa waliosimamishwa wanne, hawa watu chama kile kimekuwa, hata Mheshimiwa mkuu wa wilaya anafahamu, kile chama kimekuwa na matatizo toka nimehamia hapa. Nimeshavunja bodi 3. Lakini imefikia mahali tukasema sasa tuwaache wanachama wafanye wanavyotaka. Kwa hiyo ndio adhabu waliowapa. Lakini mimi kwa kuwa nafahamu ni kilimo biashara, nilichokifanya niliandikia bodi kwamba wakati tunaendelea na utaratibu wa kujiridhisha na mwenendo wa kufutwa wanachama, wavuniwe miwa yao, hizo barua wanazo, wahakikishe na madeni yao ya benki yanarejeshwa, hizo barua wanazo. Kwa hiyo kama wana mambo mengine ambayo wanaelezea, mimi nadhani yako nje ya utaratibu. Naomba nieleze wazi Mheshimiwa Waziri. Lakini kuna mkulima mmoja amezungumza kutoka Sanje, lazima kuwe na haki ya kujieleza. Huyu mkulima hana shamba na ametumwa hapa, na message nimemforwardia RC, nimemforwardia mrajisi na baadhi ya watu.
Kwa hiyo niseme kilimo hiki ni kizuri, lakini kina watu ambao hawana nia njema na ndio wanatumia kuchafua majina ya watu. Naomba niishie hapo Mheshimiwa Waziri.
Ngoja niwaambieni, mambo ya Sanje nayajua sana, kwa hiyo tuyaache. Sawa? Nachotaka tu niseme hivi, mimi sitaki kujadili mambo ya zamani. Tunatatua tatizo, tunafanya nini? Tunaenda mbele. Sawa jamani? Kwa hiyo tunachokubaliana hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Alafu na mimi nataka niseme hivi, wakuu wa wilaya, Mheshimiwa RC, ni hivi shehe, mimi Dodoma sina mkulima. Na mkulima pale Dodoma? Wakulima si wako mawilayani, si ndio? Na mimi nishasema zaidi ya mara 10, Wizara ya Kilimo itafanya kazi na ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi yenu. Ushirika pale ambapo kuna matatizo, ingizeni mguu, kwa sababu siku ya mwisho tunasimamia maslahi ya watu. Haya mambo ya kuambiana sijui wewe huna mamlaka ya kuingia na nini, kwa nini tuna serikali? Kwa nini tuna serikali? Si yani singekuwa kitu cha ajabu kabisa yani. Watu wakiuana hapa mnamfataga Mama Samia Ikulu. Tunaanza na nani? Si tunaanza na wakuu wetu wa wilaya. Sasa kwa nini akija mambo ya ushirika na nini na nini, wale watu saba wanakaa tunaazimia. Alafu nasikia mkuu wa wilaya kaandikiwa barua ya kujieleza na mrajisi wa kanda. Afisa ushirika afisa ushirika tena anamwandikia mkuu wa wilaya barua ya kujieleza. I say, yani ingekuwa ni mimi. I say, tungekuwa tushamalizana long time. Kwa hiyo tumekubaliana mambo mangapi? Tunataja. La kwanza, tunaanzisha kitalu cha miche hapa, cha mbegu, si ndio? Hekta 400, na mimi nakushukuru sana mwenyekiti wa bodi ya Kilombero na CEO wa Kilombero, nawashukuruni sana. Tunakata hekta 400 kutoka kwenye shamba lao kwa ajili ya kuanzisha kitalu cha miche cha mbegu. Hilo jambo la tutakapozalisha hii miche, hizi mbegu, tutakuwa tunawagawia wakulima bure. Hilo ni jambo la ngapi? Na tari unanisikia, bilioni 1.8 kila mwaka ukitengeneza bajeti, weka hiyo fedha mpaka 2025 tutakapofungua expansion. Baada ya hapo watakuwa wananunua. Sijui tumeelewana jamani? La tatu, tumekubaliana tunaupitia upya mfumo wa pembejeo. Sawa? Tumekubaliana hapa tutahitaji kupata mahitaji ya mbolea na viuatilifu kwa ajili ya wakulima wa miwa. Sawa? Tutatangaza tenda. Watakaoshindana watashindana kwa uwazi, na mwenye bei nzuri na anayekubaliana na terms zetu ndiye atakayefaidika. Ephraim kupitia Kilombero na ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika, benki ziitwe. Benki zifanye nini? Zisaini makubaliano na sisi. Na mimi nataka nikuombe Balozi Ami na CEO wa Kilombero, kama financial institution hazitokuwa tayari kufanya kazi tunavyotaka, siku hizi teknolojia imekuwa, fungeni akaunti kwenye hizi benki, kwa sababu hizi ni hela za wakulima. Haiwezekani unaniwekea condition kwamba eti nikukopeshe mpaka uwe na eka 20. Nikivuna eka moja yangu nikiuza, kwani hela inapita wapi? Kwa hiyo tusaini ile tripartite agreement, Ephraim. Tumekubaliana tripartite agreement na financial institution. Tunaweka terms tunazozitaka. Sawa? Ili tufanye nao kazi. Kwa sababu hii ni biashara. This is not a charity. Kwa hiyo banks lazima zikubaliane, kwa sababu kilimo sio kuuza bia grocery. Wewe unanikopesha mwezi wa tatu, unataka uchukue hela mwezi wa sita, wakati mimi navuna lini? Haiwezekani hii kitu. Kwa hiyo mimi nawaombeni na nataka niwaombe wakulima, sikilizeni, ili tufanikiwe hii vita ni lazima sisi tuungane, wakulima, serikali na Kilombero Sugar.
Yaani lazima tuungane. Tusipoungana hatuwezi kutatua hizi changamoto. Sisi sio maadui. Sisi sio maadui. Sisi sio maadui. Tusahauni ya nyuma, tuanze ukurasa mpya. Tusilaumiane, tujadiliane changamoto kwa ajili ya kuzitatua. Jingine, viongozi wa AMCOS, haki ya kwanza ya mwanachama ni zao lake. Narudia, haki yangu kwenye chama cha msingi ni zao. Hizi kulipia hisa ni secondary, sio jambo la msingi sana. Ni sheria tu tumekopi kutoka Ulaya huko, tumekuja kuzileta hapa. Nimemwambia mrajisi, tumekubaliana nini? Haki ya kwanza ya mkulima kwenye chama chake ni zao analolima, na kama anauzia chama hicho, basi inampa haki ya kuwa mwanachama. Ana haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa. Haya mambo ya kuita mkutano mkuu mnaitana fulani ndio umelipa, wewe umelipa, wewe haumo, hiyo biashara ndio imekwisha. Na Mheshimiwa DC, nawaomba vyama vyote tumesajili wakulima, kwa kuwa tumeweka zoning, kila mkulima aliyesajiliwa atambulike namba yake iko zone gani, na kile kitambulisho tunachompa pale chini, si tunaweka jina, si tuna picha, tunaweka details zake, tuweke chama cha msingi, jina la chama chake. Kwa hiyo ile inampa haki moja kwa moja ya kuwa mwanachama, kwa sababu amelima mua, amevuna, ameuza kupitia chama hicho. Tusitoe monopoli kwa watu wachache. Ndio maana tunakuwa na haya matatizo kila siku kwenye ushirika.